Tupo katika msimu ambao kumekuwa na chachu kubwa sana, lakini pia kumekuwa na maneno mengi na amsha amsha ya soka limekuwa ni la hali ya juu sana. Nazungumza haya yote kwa sababu ukitazama virabu pinzani vya hapa nyumbani Tanzania vimekuwa moto sana, yani kila timu sasa hivi imejipanga vyema, tofauti na ukilinganisha na zamani ambapo tulikuwa kama tumekalili hivi ama tumekalilishwa kwamba bwana, timu zinazofanya vizuri ni Simba, Yanga, maybe na Azam. Lakini sasa hivi bwana, kila timu Tanzania ukigusa iko vyema kweli, na hii yote ni matokeo na matunda ya uwekezaji. Yaani vilabu vya soka vimekuwa vikipata macho ya uwekezaji, lakini pia matajiri wamekuwa wakitazama game la soka kwa jicho la tatu, yani jicho la utofauti. Zamani watu walikuwa wakiwekeza katika nyanja nyinginezo, lakini sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa sana kwa matajiri kuwekeza kwenye soka. Sasa hapa leo tunamzungumzia mchezaji Clatous Chota Chama, ni miongoni mwa wachezaji ambao walitikisa kweli pale klabuni Simba, lakini mchezaji huyu ambaye amekuwa ni mfano wa kuigwa, lakini pia ni role model wa wachezaji wengi sana wa kizazi cha vijana wa hivi sasa. Chama amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaiwakilisha vyema nchi yake ya Zambia, lakini pia amefanya vyema alipokuja hapa Tanzania, na ukitazama rekodi na historia zake zitakupa haya ambayo ninayoyasema. Sasa Chama kulingana na mahojiano ambayo ameweza kuyafanya ya muda mfupi, nikinukuu nikichukua baadhi ya hints ambazo ameweza kuziongelea kuhusiana na soka la Tanzania. Chama majibu yake yalikuwa kama ifuatavyo. Kwanza ameanza kwa kusifu viongozi pamoja na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakiifanyia vyema sekta ya michezo, kwa sababu michezo ilikuwa ikichukuliwa poa, lakini mara baada ya watu kuanza kuwekeza kwenye michezo, lakini pia na nguvu kubwa iliyoanza kutumika kuonyesha kwamba michezo na burudani ni sehemu kubwa ambayo kama itawekezewa itakuwa ni mafanikio, kwa sababu ni njia pia ya ajira kwa vijana wa taifa, lakini pia ni namna ambayo inafanya mahusiano bora ya kimataifa kupitia michezo na burudani zake. Sasa bado mambo yamekuwa mengi sana yanasemekana na kudiskasiwa, lakini Chama ameendelea kuishikilia nafasi ya kuzungumzia vyema na utabiri wake kwa klabu ya Simba pamoja na Yanga, licha kuwa ameshaondoka kwenye klabu ya Yanga, ambapo baada ya kutoka Simba Chama aliingia Yanga, then sasa hivi yuko Singida Black Stars ambako huko pia anafanya vyema zaidi, lakini bado anaendelea kuzitazama Simba na Yanga kama ma-icon wa soka la hapa nyumbani Tanzania, na bado anaendelea kuombea vyema haswa katika michuano hii ya CAF ambapo matarajio ni kuona nchi yetu inafanikiwa, kwa sababu yeye Chama pia yuko katika michuano hiyo na anazitazamia timu kubwa kama Simba na Yanga kama maicon wake. Haimaanishi kwamba yeye pamoja na timu yake ya Singida hawahitaji ushindi, lakini bado amekuwa anapendelea zaidi. Siku zote mkubwa atabaki kuwa mkubwa na hiyo haitapotea mpaka ambapo dunia inaisha. Sasa mimi nikukaribishe tena na nikushukuru kwa wewe ambaye upo karibu nasi, lakini usisahau kuweza kusubscribe ili usipitwe na kuachwa na habari muhimu za kimichezo zinazokujia hapa kila saa na kila siku. Asante na karibu tena.